Ni kocha, mimi nimekaa sana muda mrefu.
Kocha yuko kule, hajarudi. Kocha yuko kwenye press.
Bwana, pongezi kwanza kwa kuibuka mchezaji bora wa nusu fainali hii tafu, lakini kipi ambacho umekiona cha tofauti na michezo mingine ambayo imepita kunako Mapinduzi?
Unajua nusu finali, nusu finali tu. Nusu finali kama ni kama finali. Kwa hiyo lakini maandalizi ambayo tumefanya ndio imeweza kutupatia kitu tulichopata.
Kwa namna gani timu ilijengwa kwa hamasa katika kuhakikisha kwamba mnaenda fainali na mnaenda kukutana na wapinzani wenu?
Unajua hamasa siku zote Simba ipo, unavyosajiliwa Simba unaambiwa kabisa Simba hana mechi ndogo. Kila mechi unacheza kama finali. Kwa ndio hiyo spirit ambayo tunayo.
Kwa namna gani ulitumia akili yako na maarifa kuweza kuliwini dimba la kati na mwisho wa siku kuja kuwa man of the match?
Ni maandalizi ambayo tulipewa na kocha wetu ndio maana iweza kufanikiwa kama ndivyo na majukumu ambayo nilipewa.
Baadhi ya mashabiki kutoka upinzani lakini pia hata viongozi wa upinzani wenu, nikiwa namaanisha wapinzani wenu Yanga, wamekuwa wakisema sasa tunawataka Simba tuje tukutane nao, watu waambie ile sare ilikuwaje. Kama mchezaji, kipi ambacho anaweza kuhamasisha kwa upande wa timu?
Sisi tumejiandaa vizuri, nadhani kama wanatutaka ndio tushakuja hivi. Kwa hiyo tutapambana nao.
Shukrani.
Asante.
Kichuya.